Njia ya PASS ya kuzima. Nitatumia hii kukufundisha jinsi ya kutumia vizuri kizima moto kwa kutumia njia ya kupita. Moto unapoanza nyumbani kwako au mahala pa kazi, hakikisha hufuata hatua hizi tatu. Hatua ya kwanza, kuhakikisha kuwa kizima moto ulichokuwa nacho mkononi ni aina sahihi ya kuzima moto cha kuzuia aina ya moto. Darasa A. Hutumika kwa vitu vya kawaida vya kuwaka kama vile mbao na karatasi. Darasa B. Hutumika kwenye vimiminika vinavyoweza kuwaka kama vile petroli na mafuta. Darasa C. Ni aina ya moto wa umeme ili iweze kutumika kwenye maduka na vifaa vyenye itirafu. Darasa D. Hutumika kwenye mentali zinazoweza kuwaka kama vile magnesium na titani. Darasa K. Hutumika wakati moto unahusisha kupikia mafuta ya vyombo vya mafuta, grisi na mafuta. Maeneo yote ya kupikia ya kibiashara kama vile migahawa yanahitaji kizima hiki. Kama hujisikii kuzima moto kutoka jengo moja kwa moja. Hatua ya pili, na kizima moto mkononi, hatua ya futi 6 hadi 8 kutoka kwenye moto. Hatua ya tatu, tumia njia ya kupita kuzima moto. P. Vuta pini ili uweze kuzima. A. Lenga bomba la kizima moto kwenye msingi wa moto. S. Punguza. Itapunguza levo ili kutoa kwa haraka na kuzima. Ikitoka levo itasimamisha kutoka. S. Zoa ukielekea kuzima moto kwenye msingi wa moto. Sogeza kizima moto kutoka kushoto kwenda kulia au nyuma ya mbele kwa mwendo wa kufagia mpaka moto uzime. Wakati moto umezimika, endelea kutazama moto huo ili kuhakikisha moto hauwashwi mara nyingine. Moto ukirudi, rudia kwa njia ya kupita. Kumbuka, moto unaweza kudhuru na kuua, kwa hiyo usizime moto mwenyewe isipokuwa ikiwa ni salama kufanya. Ikiwa umefurahi na video hii, tafadhali ipe dole gumba. Jiandikishe kwa kitengo changu kwa maudhui muhimu zaidi. Na usisahau kunitafute kwenye Instagram, itsdadachiku.